Aseme. Tuendelee na faida kidogo. Idha alimna fasada an-nikah biduni wali, tukijua kwamba ndoa bila wali inaharibika. Kwa hiyo tumesema tumetaja daraja za wali. Hauwezi ukaenda una binti wa watu na baba msumbufu, uenda kwa babake mdogo, kaka zake baba, yule yule tuko hapo. Labda iwe sababu za kukataa yule mtu, sababu ambazo sio za kidini kabisa, hataki tukuozeshe. Baadhi ya wanachuoni wanasema tutatafuta anaofuatia. Kwa kifupi, ukishaona kuna uzito wenyewe hawataki, siacha, wanawake wako wengi. Kwa nini tutafute tabu? Kuna watu wanang'ang'anizi, tatafuta fatwa za pembeni. Na Abu Hanifa kajuzisha kuolewa mwanamke ukiona asumbua akawa bila wali, ukatafuta wali akaozeshwa. Sio mtu anatafuta fatwa Abu Hanifa. Sio kila fatwa uchukue. Sasa ipo fatwa Abu.
Kwa Abu Hanifa kama hataki mtafuta
Na kwa hiyo tukijua kwamba ndoa inaharibika pasi na walii, kwa maana hiyo basi ikifanyika ndoa pasi na walii, fa innahu la yu'tabaru nikah, haitozingatiwa kwa ndoa sharia kisheria, na lazima ifutwe ishi na mwanaume atoe talaka, inafutwa hiyo. Fasaha inda alhakim, inafutwa kwa kiongozi, kwa hakim, kwa kadhi. Kama hakuna kadhi, kwa imamu, bwana jamani, hili jambo ndoa hakuna, au kwa kufutwa au kwa kutoa talaka mwanaume. Kwa nini anasema hivi? Lianna nikaha almukhtalafu fihi yuhtaju ila fasakh au talaq, nikaa ambayo ndoa yake ina itilafu ndani yake inahitaji ifutwe kwa hakimu au kutoa talaka. Bikhilafi albatil, kuna ndoa batil moja kwa moja, fala yahtaju ila dhalika, hahitaji jambo hilo. Kuna ndoa inaambiwa nini batil, na kuna ndoa ambayo tunasema ni fasid. Umeelewa? Ipi ndoa batil? Walfarq baina albatil walfasid fi nikah. Ipi ndoa? Kuna ndoa inaitwa batil na kuna ndoa inaitwa fasid. Batil hiyo haina mjadala. Fasid ni hiyo ambayo mara Abu Hanifa akasema hivi, mara yeye akasema hivi. Umeelewa? Kama swala kama umeoa bila wali, inabidi ukifahamishwa utoe talaka, lakini ile batil ndio moja kwa moja haipo. Haya, tutajuaje? Anna albatil ma ajma alulama ala adami sihhati. Batil ni ile ambayo wanachuoni wote wamefikiana kwamba ndoa hiyo sio, hakuna itilafu. Hiyo ndio nikahu batil. Kaziwaji al-khamsa liman indahu arba, kama mtu kwa mke watano na wanne, wanawake wanne kuongeza watano, umeelewa? Au ziwaji binahwi ukhti zawjatihi, au ukaoa mke wa dada wa mke wako, yani ukaoa antajmau baina al-ukhtaini illa ma qad salaf, haifai kukusanya dada wawili, umeelewa? Yani ukaoa mke wa kwanza dada mtu, mke wa pili mdogo mtu, tuko hapo? Au kaoa mtu na mamake mdogo, au kaoa mtu na shangazi yake, tuko hapo? Kwa hiyo hili wamefikiana na chuoni nikaa batil. Hii haihitaji fasl, ni kwamba jambo hili halipo, ni ndoa sio, kila mtu ende zake, anapata madhambi. Ama nikao fasid fa huwa alladhi ikhtalafa ulama fi sihhati. Nikao fasid ni ile ambayo kuna tofauti ya wanachuoni, kanikaa bila wali, kama kuoa bila wali. Kuna wengine wanasema yafaa, wengine lakini kauli sahihi haifai. Au kuoa bila pasi na mashahidi, mashahidi wawili, mtu akaozeshwa tu hakuna mashahidi. Kwa hiyo ndoa hii inaitwa fasid, inabidi ifutwe na hakimu au yule mwanaume atoe talaka, ambaye toa talaka. Tuelewana? Lakini tofauti ya ndoa fasid na ndoa nini batil. Shiamidi, umeelewa? Ndoa fasid ni ile ambayo kuna itilafu ya wanachuoni, kuna kauli pia. Kwa hiyo hii inatakiwa ukishaoa utoe talaka ende zake, au hakimu aite avunje. Ndoa batil ile ambayo sio ndoa, kama kwa mke wa tano
Kwa hii ndoa ya fasid inawezekana baada ya hakimu kuhukumu akakata taratibu inafungishwa.
inafungishwa tena. Lakini hizi ndoa zote, idha wataa bitalaqi albatil au alfasadi falaha mahru mithlu ma istahalla min farjiha.
Hii fasid ikitokea mtu ka alikuwa ajui akafanya mahari naenda ile, kwa sababu akishamuingilia mahari nafanya nini? Naenda. Sasa ikitokea mwanamke hana walii katika jamaa zake wa karibu, walii wake ni imamu au naibu wa imamu. Fa inna sulta, kwa nchi kama zile Saudia ni kwa mwetu mashehe tu. Kuna binti Mkristo umempata, unakuja tu kwangu hapo, umeelewa? Imamu kuna taratibu za kadhi na nini, taratibu zipo za BAKWATA na nini, unaenda kuozeshwa. Tuko hapo watu wengi wapata mteremko. Mkristo
Mtu hana.
ana walii, lakini si ana walii, sababu baba yule haisabiki kuwa ni walii. Na inshallah tutaacha hadithi inafuatia katika la tunkahu al-ayyim hatta tusta'maru wala tunkihu al-bikru hatta tusta'dhanu. Hiyo tutakuja darasa lijalo. Haolewi mwanamke mtu mzima mpaka aombwe amri, bwana tukuozeshe. Kuna mtu katokea wamtaka wampenda, mpaka atoe majibu. Yani mwanamke ambaye thayyib, aidha kashakuwa kwenye ndoa, kwa hiyo yeye kuolewa ni mpaka aseme. Wala tunkihu albikru hatta tustadhan, na mwanamke mdogo bikra aombwe idhini, na idhini yake kunyamaza, anaambiwa tu, akinyamaza imepita hiyo. Yani binti mdogo, maana wana haya wale, aweza kushindwa kusema nimekubali kuolewa. Sema sasa hivi hao ndio wameharibika haya, lakini asili ya binti wapata mali siku hizi wewe.
Zamani kidogo. Kwa hiyo kwa mfano si unaenda kwa sababu hiyo binti akamwambia ataje mahali. Ataje kwa mfano 100,000 huko na 100,000 na nusu au na 100,000. Akamwambia punguza, saidia kwenye 300,000. Sasa punguza mkopo hilo pale. Kuna
Yaani mfano nataka milioni una 30, atoe 30, mimi nyingine nitalipa, hamna tatizo.
hapa tusipolipa tu.
Ile deni utakuwa nalo. Alafu na hapa nitambii, watu wengi wanakubali tu mahari kwa sababu wajua nitakubaliwa nusu. Anaambia milioni 2 30 tatizo, mimi na 200,000. Sasa deni waombe kwanza mpunguzane, kwa sababu leo itabidi ulipe. Ni amana, ni deni lile. Haya jamani, tushafika kwenye milioni, basi mimi na 300,000 au na 400,000 hapo. Niwezesheni, nitalipana taratibu basi. Na pia na saa watu wa sasa wasibani sana mambo ya mahari. Mwenye mwanamke mwenye baraka ni mwenye mahari ndogo. Wao waje wenyewe wako wapi sasa hivi? Anza kuleta taabu, mtu akajitolea kuoa, mkaleta mambo kibao. Maana akasema kuna mali na mahari. Mali ya wazazi, mahari. Umeozesha mtu kama unamuuza bwana. Mwisho akanyanyasiki. Subhanakallahumma bihamdik,